Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na vilabu 32 ambavyo vimeweza kushinda michezo mingi katika hatua ya makundi, yani group stage ya michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa misimu tofauti tofauti tokea kuanzishwa kwa ligi hiyo. Tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu Simba na Yanga Sports Club ni klabu pekee kutokea nchini Tanzania ambazo zimewahi kushiriki ligi ya mabingwa hatua ya group stage. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutoa takwimu ya vilabu hivi 32 ambavyo vimeshinda magoli mengi ama vimeshinda michezo mingi kunako michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 32 ni Ismaily Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Ismaily wao wameshinda michezo mitano. Katika nafasi ya 31 wapo Zesco United kutokea nchini Zambia wakiwa wameshinda michezo mitano. Nafasi ya 30 wapo Jeanne d'Arc kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo Jeanne d'Arc wameshinda michezo mitano. Katika nafasi ya 29 wapo African Sports kutokea nchini Ivory Coast, ambapo African Sports wameshinda michezo mitano. Nafasi ya 28 ni Club Africain kutokea Tunisia wakiwa wameshinda michezo mitano. Katika nafasi ya 27 wapo Primeiro de Agosto kutokea nchini Angola wakiwa wameshinda michezo mitano. Nafasi ya 26 wapo MC Alger kutokea nchini Algeria wakiwa wameshinda michezo sita pekee kunako hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafasi ya 25 ni CS Sfaxien kutokea nchini Tunisia wakiwa wameshinda michezo saba. Katika nafasi ya 24 wapo Coton Sports kutokea Kameruni wakiwa wameshinda michezo saba. Nafasi ya 23 ni Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani wakiwa wameshinda michezo 8. Nafasi ya 22 wapo Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini wakiwa wameshinda michezo 9. Katika nafasi ya 21 wapo Setif kutokea Algeria wakiwa wameshinda michezo 9. Katika nafasi ya 20 wapo Dynamos wakiwa wameshinda michezo 9 wa Dynamos kutokea Zimbabwe. Nafasi ya 19 ipo klabu ya soka ya Heart of Oak kutokea katika nchi ya Ghana wakiwa wameshinda michezo 9. Katika nafasi ya 18 ni Vita Club kutokea Congo, AS Vita wakiwa wameshinda michezo 10. Nafasi ya 17 ni Horoya Athletic Club kutokea Guinea wakiwa wameshinda michezo 10. Lakini katika nafasi ya 16 wapo Petro de Luanda kutokea Angola wakiwa wameshinda michezo 12. Nafasi ya 15 wapo JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria wakiwa wameshinda michezo 12. CR Belouizdad wapo katika nafasi ya 14 wakiwa wameshinda michezo 13. Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania wapo katika nafasi ya 13 wakiwa wameshinda michezo 14. Nafasi ya 12 ni USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria wakiwa wameshinda michezo 16. Nafasi ya 11 Enyimba kutokea Nigeria wakiwa wameshinda michezo 18. Nafasi ya 10 ni Zamalek kutokea Misri wakiwa wameshinda michezo 22. Nafasi ya 9 ni Al Hilal Omdurman wakiwa wameshinda michezo 24. Nafasi ya 8 ni Etoile Sahel kutokea Tunisia wakiwa wameshinda michezo 25. Nafasi ya 7 ASEC Mimosas wakiwa wameshinda michezo 28 kutokea Ivory Coast. Nafasi ya 6 Raja Casablanca wakiwa wameshinda michezo 28. Nafasi ya 5 Wydad Athletic Club wakiwa wameshinda michezo 32. Nafasi ya 4 ni Mamelodi Sundowns wakiwa wameshinda michezo 38. Nafasi ya 3 TP Englebert Mazembe kutokea Congo wakiwa wameshinda michezo 38, huku nafasi ya pili ni klabu kutokea katika nchi ya Misri Al Ahly wakiwa wameshinda michezo 62, na anayeongoza kwa kushinda michezo mingi hatua ya makundi kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ni Esperance Tunis wakiwa wameshinda mara 69. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya vilabu 32 ambavyo vinaongoza kushinda michezo mingi kunako group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke Simba amewahi kutamba zaidi katika ligi ya mabingwa. Kwa Simba katika group stage ameshinda michezo 14 akiwa katika nafasi ya 13. Yaani kiufupi Simba ndiyo klabu pekee kutokea Afrika Mashariki ambao wana rekodi nzuri ya kushinda katika michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa wakishinda mara 14.